Angalia wewe upendo kwa mume wako, angalia wewe kuboresha mahusiano ulionayo. Kitu kingine ambacho nimekuwa najivunia sana, hata kwa wale watakao kuwa wananiangalia wakati huu hapa, tokea nikiwa shule watu wengi wamekuwa wakiniita Dr. Love. Hilo ni jina ambalo nilibatizwa tokea nikiwa form 2. Kwa nini? Ni kutokana na cha kwanza nilikuwa napenda sana wanawake, lakini nilikuwa kipindi hicho niko shule walikuwa wananiita playboy. Katika vitu ambavyo naweza nikasema si kwamba najivunia, lakini ni kwamba nilikuwa nikihakikisha ninapomkamata mtoto wa kike basi ang'oki, si tu katika tendo la ndoa, lakini hata katika kumjali na kumuonyesha jinsi gani naweza kumthamini. Na hiyo imekuwa ikithibitishwa na wanawake wengi niliokuwa nao katika mahusiano. Kuna wengi kuna mwanamke mmoja paka alishawahi kutamka kwamba sidhani kama naweza nikampata mwanaume mwingine kama Joseph. Ni mwanaume ambaye najivunia sana. Ni mwanaume ambaye niliyekuwa na mbunifu sana kwa kiasi cha kutosha kwamba pindi ninapokuwa na mwanamke, cha kwanza nahakikisha nimeiteka akili ya mwanamke. Ndio maana huwa najisifia hadi kwa mke wangu. Siku moja nilishawahi kumwambia shemeji yangu hapa, alirudi akawa ananitania, nikawa namtafuta mke wangu, ananiambia bana dokta, mke wako leo ameenda guest. Nikamwambia mke wangu ana ujanja huo, nishamdhibiti siku nyingi sana. Kwa hiyo cha kwanza najivunia katika vitu ambavyo naamini ni kwamba hakuna mwanamume ambaye anaweza akaniibia mke wangu, kwa sababu najua nilichokipandikiza kwa mke wangu ni kitu ambacho hakuna mwanaume ambaye anaweza akanipa. Jamani, naomba mnipe makofi basi. Jamani, mnisamehe sana, mke wangu ana watoto wadogo, hajafanikiwa kufika hapo usiku wa leo. Alitamani sana afike, lakini kuna mtoto wetu mmoja anaumwa. Actually nimesimama mbele yenu, Mwenyezi Mungu, mimi najiita ni mwanaume niliyebarikiwa kuliko wanaume wote. Mwenyezi Mungu alinipa watoto mapacha mara mbili. Kwa hiyo nasimama mbele yenu nikiwa baba watano na watoto watano mpaka hapa nilipofikia. Ni jambo ambalo naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mke wangu yuko katika malezi, alitamani afike hapo usiku wa leo ili aweze kujumuika na nyie, lakini imekuwa ni ngumu kidogo. Sasa nimeongelea swala la kuondoa mambo ya uzungu katika ndoa zetu. Lakini kingine ambacho nataka kuongezea kwa watu walio kwenye mahusiano usiku wa leo ni kwamba wengi wamekuwa wakilalamika katika mahusiano walionayo kwamba dokta, nimepoteza msisimko kwa moyo kwa mume wangu. Dokta, nimepoteza msisimko kwa mke wangu. Mimi nimekuwa nikijiuliza hivi.